Na mtazamaji, taarifa za hivi sasa ambazo zinazidi kutufikia katika dawati letu la habari ni kuhusiana na Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua hatimaye ameweza kuahidi kuchukua hatua mpya ili aweze kulinda nafasi yake ya kuhudumu kama naibu wa rais katika taifa hili la Kenya, licha ya wabunge kuamua ya kwamba ni lazima Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua ataweza kuondoka katika wadhifa wa kuwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya chini ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa niweze kukushukuru wewe ambaye umeweza kusubscribe katika channel hii, na endapo ni mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, itakuwa vema endapo utaweza kusubscribe. Naam, mtazamaji, hivi sasa Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua yupo mbioni kutafuta mawakili na pia kujaribu kuzungumza na CJ Martha Koome ili aweze kutetea nafasi yake ili aendelee kuhudumu kuwa naibu wa rais katika jamhuri hii ya Kenya. Na habari njema ni kwamba Bi Martha Koome yupo tayari kumsikiliza Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua na kumsaidia kulinda nafasi yake ili aendelee kuhudumu chini ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, jambo ambalo limeweza kutokea kufurahisha idadi kubwa ya wananchi wa Kenya. Je, mtazamaji, wa mtizamo kwa ni upi kwa hatua ambayo Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua hivi sasa yuko mbioni kuifanya kwa ajili ya kulinda nafasi yake ya kuendelea kuhudumu kama naibu wa rais katika taifa hili la Kenya chini ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza?